Mimi au huyu mwanamke alipendana na marehemu, hakuwa amependana na kaka yake wala hakuwa amependana na mdogo wake. Sasa basi kuwe na haki sawa katika umiliki wa hizo mali za marehemu. Kama tulichuma pamoja, kwa nini tusimiliki pamoja? Hata akiwa hayupo, kwa nini mimi nisiziendeleze? Nikalea watoto na kuzihudumia zile mali. Ndipo hapo sasa harakati zikaanza za kwamba kuwe na haki sawa katika kumiliki. Ikitokea mwanaume ameondoka, mwanamke awe na haki ya kumiliki mali za mume wake. Sasa watu waume zenu wapo, mnasema haki sawa. Unaona matumizi mabaya ya maneno haya. Haya, kuwe na haki sawa, mume wako yuko hai. Haki sawa ya wapi? Lakini wanawake walikuwa wakisoma masomo ya sayansi zamani. Amefaulu vizuri somo la fizikia, amefaulu vizuri somo la kemia. Walikuwa bado kuna kazi kama urubani walikuwa hawaruhusiwi kufanya. Mwanamke alikuwa haruhusiwi kuendesha ndege, kurusha ndege. Sasa wakasema kama mwanaume amepata A ya physics na mwanamke pia amepata A ya physics, mwanaume amepata A ya chemistry na mwanamke amepata A, kwa nini huyu mmoja asipewe ruhusa ya kufanya au kurusha ndege? Ndipo hapo wakasema kuwe na haki sawa. Kama mwanaume amefaulu vizuri na anaweza kusoma urubani, mwanamke pia naye apewe hiyo nafasi. Ndipo hapo ajenda ya haki sawa ilipoanza. Sasa hizi haki sawa za majumbani zinaingilia wapi hapo? Pasipo kujua haki sawa 50 kwa 50. Wala wenyewe hawakuwa wanamaanisha hivyo. Biblia inatutaka sisi wanawake tuliookoka tukubali kukaa chini ya mamlaka ya mume wako. Na mwanaume hakuna anayeshindwa kupenda akigundua anakaa na mwanamke mtii. Wa baba anasema uongo? Akigundua unamtii atapenda, kwa sababu utii unashusha, unaondoa migogoro ya nafsi ambayo mwanaume anaweza kuwa nayo. Yaani kwamba ananipenda au ananitii au anitii. Akigundua unamtii, umemuondolea mgogoro wa nafsi, ataweza kupenda. Akigundua unamheshimu, ataweza kupenda. Na hata asipopenda bado Biblia ni neno la Mungu ambalo linatutaka, kwa sababu ninaongea hapa kuna wanawake waume zenu labda hawajaokoka. Sasa kama ameshindwa kupenda, bado sisi lazima tusimame na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, enyi wanawake, watiini waume zenu. Wanawake wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na mambo ya mwendo kasi. Tuachane na wanawake huko mtaani ambao wana maneno ambayo yanaudhi, ya kwamba ni mtii kwa ajili gani? Mbona na mimi naingiza pesa? Nimeisikia kauli mbiu yenu hapa ni nzuri. Mmesema ni nini? Kuna na kumiliki mali. Sasa hata kama utamiliki mali, bado wewe ni mke wa mtu. Una wajibu wa kumtii mume wako. Hata kama wewe utakuwa na kipato kikubwa kuliko yule mwanaume, bado una wajibu wa kumtii mume wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka kipindi fulani nilikuwa nafanya kazi, nimeacha kazi sasa hivi. Lakini niliwahi kufanya kazi nikiwa Lindi na shirika fulani la Wamarekani. Walikuwa wananilipa pesa nzuri sana baba. Nzuri, mshahara mzuri. Kwa hiyo nikajikuta nina mshahara mara tatu ya posho anayopokea mume wangu. Nafikiri hata mara nne ya posho anayopokea mume wangu. Wachungaji hamna mishahara, si ndio baba? Au wenzetu mna bahasha za mwezi? Mimi najua wachungaji wengi hawana mishahara. Na mpaka labda kanisa limekuwa kubwa na ndio likawaza vinginevyo. Na hata wakiwaza hivyo sio garanti kwamba kila mwezi watanilipa. Kwa hiyo nilijikuta nina mshahara mkubwa. Nikajiambia mimi Betty ninatamani kuwa mwanamke Mkristo. Na hii pesa ninayoipata sitaki niharibie ndoa. Mimi namtaka mume wangu kuliko hizi pesa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninamheshimu mume wangu kuliko hizi pesa. Kwa hiyo kwanza, kwa sababu pesa zilikuwa zinaingia kupitia benki, kadi yangu ya benki mimi nilikuwa naiacha nyumbani, tena ninaiacha na mume wangu. Alafu password ya kuchukulia pale benki kwenye mashine pale niliweka mwaka wa kuzaliwa wa mume wangu. Kitu ambacho hata akichukua kadi akienda nacho hawezi kusahau mwaka wake wa kuzaliwa. Ni mimi. Simwambii mwingine kufanya hivyo, lakini mimi ndivyo nilivyofanya. Na nilikuwa ninaitunza ndoa yangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nikiitunza hii ndoa, ndoa yangu ikiwa salama, hata mbinguni nitafika kwa urahisi. Ndoa ikiwa nzito, pale nyumbani mume wangu akiwa na maneno mabaya na mimi, mume wangu akiwa hanifurahii, hata kufika mbinguni mbingu itakuwa mbali, itakuwa ngumu. Tuliishi hivyo.
Pesa ikiingia namwambia baba, pesa ya mwezi imeingia. Ananiambia njoo tukae tuongee. Ada za watoto tunafanyaje? Sijui hiki tunafanya nini? Kusaidia wazazi tunafanyaje? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona faida ya kukaa katika hiyo hali. Nilipofika mahali nikaumwa, nikaacha kazi, mme wangu alikuwa ananiambia, Beti, ninakumbuka wema wako ulipokuwa unafanya kazi, unaingiza dola hapa ndani, ulikuwa na heshima. Hebu twende nikupeleke hospitali mke wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Utii unalipa kina mama, unalipa zile pesa mnazoficha ficha zile. Utadondoka huko alafu utashindwa hata kumwambia akazitoe. Mama mmoja anaficha pesa, hataki mume wake azione. Akaumwa yuko hoi maututi. Sasa kusema kumwambia mume wake anashindwa, anaita mtoto, njoo. Anavyoongea na yule mtoto, mtoto yule naye anaongea kwa sauti, umesema zile hela ziko wapi? Kwa hiyo na baba naye akasikia kumbe kuna pesa humu ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kuwatii waume zetu. Ni nafasi ya mwanamke, yani kuwa chini ya Mungu jinsi alivyoumba, yani huo ni ukweli kabisa. Na mimi ni mwanamke mwenzenu, ni uumbaji, sisi tuko chini ya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache mambo ya siasa, lakini tumeumbwa kuwa chini ya na sio kuwa juu ya. Ukishajua hivyo unakuwa salama. Unatembea kwa furaha. Mimi najisikia raha kuwa mwanamke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba mimi ni mke wa mtu nasikia raha kuliko hata ningekuwa mwanaume. Nyie kazi za kuwa baba mnadhani ni rahisi kuhakikisha watu wote mmekula pale ndani? Mwanaume hata akiwa hana hela unaona atampigia hata kaka yake hapa, baba askofu, hebu niazime hata 50,000 ili kututhibitishia pale nyumbani tumekula. Mimi hayo mambo nayaweza? Siyawezi. Mimi kupika naweza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akivileta mimi nitapika, nitavileta kwa heshima. Baba karibu chakula, mume wangu nikunawishe maji. Hivyo viko ndani ya uwezo wangu. Kwa nini tunataka yaliyo ya juu? Eti wanawake wenzangu, kwani tunataka yaliyo ya juu? Tukubali kujitiisha chini ya mamlaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninayeongea na wewe, mimi ni msomi. Labda niseme hivyo. Nimesoma. Nina degree na sasa hivi natafuta ya pili. Lakini najiambia nitajitiisha chini ya mamlaka ya mume wangu. Maana wakati mwingine unasema anayesema ni nani? Na shule ipo. Lakini najiambia nitakaa chini ya mamlaka ya mume wangu. Nataka kuendelea kuwa salama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukubali kukaa chini ya mamlaka za waume zetu. Kutambua wao ni viongozi. Sisi tumeumbwa kuwa na sauti ya unyenyekevu, sauti laini. Mimi ni mwinjilisti, lakini nikirudi nyumbani, si unasikia ninaongea kwa sauti kubwa kubwa, lakini nikirudi nyumbani nakuwa mdogo kuliko Pilitoni. Maana najua Chalo ndio ananiweka mjini. Jamani, amina. Oho, baba askofu nadhani angenikaribisha kama sina Chalo. Baba askofu ungenikaribishaje kwa mfano? Asingenifahamu na wala asingenikaribisha. Kwa hiyo yule baba ndio amenipa mimi heshima hata ya kusimama kwenye hii madhabahu. Kwa nini nisinyenyekee mbele zake? Nanyenyekea. Nanyenyekea. Na ninamwambia mume wangu ninakuheshimu. Namwambia na anaona ninaishi hicho kitu. Lakini wanawake tunapoendelea kuwaheshimu na kuwatii waume zetu, mfahamu kwamba tunalea. Kwa hiyo kuna aina ya wanawake tunaotakiwa tuwatengeneze. Mimi nina mabinti watatu pale nyumbani. Tabia zangu kwa baba zitatengeneza wake watatu wa watu wengine wa baadaye. Jinsi ninavyoongea na baba natengeneza wake za watu. Wale watoto wananitazama na wengine ni wakubwa. Binti yangu wa kwanza yuko form 6. Si ananiangalia, anaelewa. Baba akija ananitazama usoni naangaliaje? Ananitazama. Amekuja, ninaonyesha kujali, ninainuka kumpokea. Basi hana kitu cha kupokelewa. Baba karibu. Ile tamko tu baba karibu, ina maana tunatambua uwepo wako hapa nyumbani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Natambua kwamba umerudi mwenye boma. Karibu. Pole na kazi. Sio watoto wamekuwahi, baba pole na kazi, mwenye mume wake hujasema pole na kazi. Ni wajibu wetu, tunalea. Mimi ninakataa kabisa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Watu wanaandaa kitchen party, alafu wanaita mwalimu, eti fundisha. Fundisha, fundisha huyu mtoto awe mtii, fundisha aende akamheshimu mume wake.
Amekaa kwenye darasa lako kwa miaka 20, wewe umeshindwa kumfundisha, mimi nitamfundisha nini? Kwa dakika nusu saa nitamfundisha nini? Hiki kitu nasema ni kweli. Kama mtoto wangu tangu alipokuwa na miaka 4 alianza kuelewa. Jamani sawa? Alianza kuelewa, na umri unavyozidi kuongezeka anaendelea kuelewa. Anaona jinsi ninavyojibu baba akisema, anaona jinsi ambavyo baba akija ninafanya. Ananifuatilia. Sasa kwenye darasa langu miaka 20 aliyokaa pale nyumbani hajaelewa. La mwalimu huyo la nusu saa atalielewaje? Tuseme ukweli jamani, tuambiane ukweli, kila mtu na jirani yake, Biblia inasema. Atalielewaje? Ni rahisi nakwambia kiwete kuinuka kwa jina la Yesu, lakini huyo mtoto kwenda kuwa mtii itakuwa ngumu sana. Mtoto ambaye amekaa kwenye darasa la mama mwenye kiburi, eti aende akatii, hajaona amejifunza wapi? Ameona nani akiwa anatii? Mtu mmoja akaandika akasema, wasichana wengi sura zinawapeleka kwenye ndoa, lakini tabia zinawarudisha majumbani kwao, ikiwa ni pamoja ya tabia ya kutokutii waume zao. Kwa hiyo mwanaume akimwona sura anamuoa, lakini akija kukaa naye anasema huyu hafai kabisa. Kiburi, jeuri imejaa mpaka kwenye kope. Mme anasema na yeye anasema. Wanaume hawajaumbwa kuchukuliana na hicho kitu. Ana uwezo wa kuchukuliana na kitu kingine chochote, lakini kuna vitu viwili wanaume huwa hawawezi kuchukuliana. Kitu cha kwanza, hawezi kuchukuliana na kiburi. Mwanamke mwenye kiburi kwake ni ngumu, kwa sababu ameshaambiwa yeye ni kichwa. Lakini ni ajabu sana, mwanaume hawezi pia kuchukuliana na mwanamke wake kutoka nje ya ndoa, hawezi kuchukuliana. Hivi vitu kwao ni vigumu sana. Kwa hiyo nafasi yetu kama wanawake tuliookoka ni kuwatii waume zetu. Nikupe mfano huu wa mwisho katika hii pointi ya kutii. Mwaka fulani katika moja ya siku za wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3, kila mwaka huwa tunaadhimisha siku za wanawake duniani. Sasa waziri aliyekuwepo kipindi kile alikuwa anaitwa Mama Asha Rose Migiro. Yule mama aliongea maneno ya hekima sana. Ni dokta. Ina maana ana degree zaidi ya 3. Akasema hivi, mimi waziri Asha Rose Migiro, pamoja na udaktari wangu, kwa maana elimu nilionayo, asubuhi ninapoamka pale nyumbani nikajiandaa kwenda ofisini, nafunguliwa mlango wa gari na dereva mwanaume. Nikifika ofisini ninapokea shikamoo nyingi kutoka kwa wanaume na wanawake. Sasa nimejifunza na kujiambia kwamba kwanza inayoamkiwa ni ile nafasi, sio mimi kama mwanamke. Jamani sawa eh? Ile nafasi ya uwaziri ndio inayoamkiwa. Lakini baada ya hapo, jioni ninaporudi nyumbani kwangu, nikiliona lile pale geti la nyumbani kwangu, najiambia hivi, sikiliza Rose, unarudi kama mke wa mtu na sio waziri uliyetoka huko ofisini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikieni hii hekima. Sikieni hii hekima ya huyu mwanamke. Anasema ofisini ulikuwa waziri, lakini nikiliona geti la nyumbani kwangu najiambia mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo nitafanya kama wake za watu wengine wanavyofanya. Ofisini nimechea vikao, nimekaa kwenye vikao vikubwa. Ofisini nimeongea hata na rais wa nchi, lakini nikirudi nyumbani nitarudi kama mke wa Dr. Migiro, mume wake anaitwa ni Dr. Migiro. Nitarudi kama mke. Kwa hiyo mke yeyote anavyotakiwa kufanya, ikibidi kujifunga kitenge nitajifunga, nitaingia jikoni. Mimi nikasema hii ni hekima ya ajabu sana. Ni hekima ya ajabu sana. Yalitakiwa haya maneno yaongelewe na watu waliookoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndani yetu pia kuna neno la Mungu. Kwa hiyo ni waombe wanawake tuliookoka. Biblia inatutaka tuwatii waume zetu. Tuwatii kwa sababu neno la Mungu ni agizo kutoka kwa Mungu, lakini tuwatii kwa sababu tunalea aina ya wanawake unaotaka kuwatengeneza. Anza kuishi wewe pale nyumbani hivyo. Kuna nguvu kubwa sana ya mtoto kuona. Mtoto tunasema katika miaka 4 mpaka 14 akili yake iko kama sponji. Chochote anachokiona ndicho ambacho inadaka. Akiona mama anajibu vizuri anadaka, anajua aha, kumbe mwanamke akiolewa anatakiwa kumjibu hivi mume wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaomba nikwambie kuna nguvu sana katika kuona. Mimi nimelelewa na mama anayemheshimu sana baba, sana sana baba askofu. Mama yangu ni mwanamke mcha Mungu sana. Yaani wakiniambia wataje wanawake wacha Mungu, mtu wa kwanza, mwanamke wa kwanza kumtaja pasipo kupendelea mama, nitamtaja mama yangu wa mzazi. Yule mwanamke ni mcha Mungu sana sana. Anamcha Mungu sana. Lakini anamuheshimu mume wake mpaka unashangaa. Ni watu wazima. Mama yangu sasa hivi ana miaka 70.
Na baba yangu ana 78. Ni mwaka jana mama ameniambia sasa hivi ndio nimeshindwa kufua nguo za baba, kiuno kinanisumbua. Lakini mpaka mwaka jana, mwaka juzi, mwanamke yule anafua nguo za mume wake. Hivi ninavyosema, baba akisema nataka chapati, mama anainuka pasipo kulalamika, anaingia jikoni, anakanda chapati yule mwanamke ya kula mume wake. Nasema kweli niko madhabahuni. Haya, wanawake wenzangu tulioolewa tuna ndoa za miaka miwili mitatu. Mara ya mwisho baba alikula lini chai na chapati? Kwa sababu tunajadiliana, tunasema ndoa za wazazi wetu zilidumu. Hivi ndivyo vilivyofanya ndoa zao zidumu. Wakina mama walikaa kwenye nafasi zao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema kila mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake. Na aliye, nisaidieni basi, na aliye anabomoa kwa mikono yake mwenyewe. Sasa nataka kuonyesha nguvu ya kuona. Nimemuona mama akifanya hivyo kwa baba. Baba akirudi, nasikia mama anasema, karibu baba Beti, pole na kazi. Baba anasema asante. Babangu sio muongeaji sana. Ataingia sebleni, atakaa, atainuka, sio ataenda chumbani, mama ataandaa chai. Nimekulia mikoa yenye baridi. Mama ataandaa kikombe cha chai. Baba karibu chai. Baba anakuja, anakaa pale, anakunywa chai. Kwa hiyo mimi picha ya ndoa ya kwanza nilionayo ni ya baba na mama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ole wa mbingu na nchi, ningelelewa na mwanamke asiyejitambua, ningelelewa na mwanamke asiyemheshimu mama, baba, na mimi ningekuwa hivyo hivyo. Nisingekuwa na ujasiri hata wa kukufundisha wewe. Kwa hiyo tabia za mama zina nguvu katika malezi. Hata wa baba pia tabia zenu zina nguvu katika malezi. Mnataka kutengeneza wanaume wa namna gani? Waume wa namna gani? Mkiwa wa baba wenye kuwapenda wake zenu, watoto wenu pia watawapenda wake zao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunalea, ni lazima tumtengenezee Mungu kizazi kizuri cha watu wanaojitambua, lakini wanawake watakaokaa kwenye ndoa zao kwa kuwaheshimu waume zao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninapoelekea kumalizia, kusudi lingine la ndoa ambalo ni la kijamii sasa, ya kiungu nimeyataja mawili, mengine yamo kwenye kitabu. Lakini kuna kusudi kubwa lingine la kijamii. Mungu anataka kupitia ndoa zetu hawa wanandoa waondoane upweke. Kila mmoja awe faraja ya mwenzake, waondoane upweke. Kila mwanandoa awe faraja ya mwenzake. Mwenzako anapokutana na mambo magumu huko, akirudi nyumbani, nyumbani pampokee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanandoa, Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa, Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani pampokee yule mwanandoa. Tunaishi katika dunia ambayo ina majeraha mengi. Huko duniani tunajeruhiwa, makazini tunajeruhiwa, kwenye biashara tunajeruhiwa. Basi tukirudi nyumbani, nyumbani pawe mahali salama ambako tutapokelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzi wako akirudi nyumbani apokelewe, aondolewe upweke, ule upweke ambao hakuna mtu mwingine anaweza kuondoa isipokuwa mwenzi. Kuna vitu mwenzi atakwambia ambavyo hawezi kumwambia mama yake, hawezi kumwambia baba yake, lakini atavisema kwa mwenzi wake. Sasa ni wajibu wa kila mwenzi kuondoa upweke wa mwenzake. Mwenzio asifiwe na wazazi. Mwingine ni yatima, anataka tena kufiwa na wewe ambaye ni mwenzi. Hapana. Wewe ukae kuondoa upweke wa mwenzi wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Upatikane kwa mwenzi wako, akwambie madhaifu, akwambie maumivu alionayo, lakini akushirikishe furaha anazokuwa nazo. Kama ambavyo mtu ukiwa na furaha unamtafuta rafiki yako unamshirikisha, leo nimefurahi, nimekutana na hili na hili na hili. Vivyo hivyo tushirikishe wenzi wetu, tuwafurahie wenzi wetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani kupitia ndoa zetu, sisi tulio katika ndoa tuondoane upweke, tuwe na mahali pa kusemea, kwa sababu anaweza asiwe na mahali pengine pa kuongea, lakini kwa mwenzi ajisikie vizuri, aweze kumwambia. Wa baba, toeni nafasi ya kusikia wake zenu wanapokuwa wanaongea.
Ni kweli kabisa mwanamke ana maneno mengi, sayansi inasema hivyo, kuliko mwanaume. Lakini sasa ataongelea wapi isipokuwa kwa mume wake? Asipoongea kwa mume wake atakuwa muongo, maana ataongea huko mtaani. Kwa hiyo ni vizuri aongee kwa mume wake. Toa nafasi ya kumwambia, kumsikiliza mke wako. Wachungaji, Bwana asifiwe. Mimi najua Bwana ameweka agizo zito kwenu, lakini bado hao mama wachungaji ni wanawake. Yaani hatuwezi kuondoa asili ya wanawake ndani yao. Wanawataka waume zao, na yeye mwenyewe ataongea. Na vitu vingine wakati mwingine ukivipima unaona kama ni vya kijinga. Sasa naomba hii nisikiliza baba mwanaume. Wanaume wengi huwa mnasema wanawake wanaongea pumba. Kweli sio kweli? Semeni, tuko madhabahuni hapa. Baba askofu, ndio baba wanavyosemaga. Wanawake wanaongea ongea, wanaongea vingine pumba. Sasa nikwambie, akiongea huyo mwanamke pointi nyingi kama wewe, huyo mwanamke umuhitaji, ni mwanaume mwenzio. Yaani na yeye akiwa ana reason, anatafuta logic, umuhitaji, atakuwa ni mwanaume. Na ndio maana hata sikiliza, na ndio maana hata wanawake wengi wenye akili sana wameshindwa kukaa kwenye ndoa. Kwa sababu akili inafanya kazi sana. Ile hali ya mwanamke inashuka. Hali ya mwanamke ni pamoja na kuongea ongea, ndio mwanamke. Sasa akiwa na akili nyingi sana, anafikiri, anafanya mamiradi makubwa, mambo makubwa makubwa anafanya, hawezi kuwa mke huyo. Atashindwa. Vinginevyo anamhitaji Mungu sana, au anamhitaji Roho Mtakatifu amtengeneze sana kujitiisha. Kwa hiyo ukisema anaongea ongea pumba, mshukuru Mungu na huyo anayeongea pumba ndio rahisi kumtiisha. Nakwambia ukweli. Naomba mtu asinirekodi hiki ninachotaka kusema. Fiwe sana. Usiseme unaongea hili, unaongea mara umeacha, umehama topic, umehamia. Ndio wanamke. Ndio wanamke. Wanawake hatunaga topic moja wa baba. Bwana asifiwe sana. Yaani useme eti tunaongea kwa sababu hata akili zetu jinsi zilivyo, yani makeup, ubongo wetu jinsi ulivyotengenezwa. Ubongo wa mwanamke umetengenezwa WW. Ningekuwa na ubao hapa ningechora. Umetengenezwa WWW kwa maana ya kwamba anaweza kuweka vitu vingi. Wakati ubongo wa mwanaume umetengenezwa umenyoka hivi. Ndio maana mwanaume anataka point. Ashughulike na jambo mpaka limeisha. Lisipoisha hataki kuingiza kitu kingine. Hiyo ni psychology. Mpaka amemaliza lile la kwanza. Sasa sisi hivyo sio vitu vyetu. Lazima tufahamiane. Mwanamke ujue kwamba mwanaume yeye sio mtu wa vitu vingi. Ndio maana mwanamke anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Mwanamke ananyonyesha mtoto, mama, mwanamke ananyonyesha mtoto. Hapa anakingisha mwingine, wewe toa hiyo ndoo imeshajaa. Hapa anaunga mboga. Mboga haiungui, maji yanajaa, huyu wa kunyonya ananyonya. Na yule eti mwingine pale anafanya nani homework. Mama, 2 mara 2 ngapi? Ni 4. Wote watasaidiwa. Wa 2 mara 2 atajibiwa, yule anayekinga pale maji yatajaa, huyu anayenyonya na mboga haiungui. Lakini mwanaume hawezi hicho kitu, yeye hajaumbwa hivyo. Mbaba akishika gazeti anasoma. Usimwambie nimebandika maharage huko jikoni, wewe ujiongeze tu. Utakuta unga pumba sijui ni kitu gani. Kwa sababu akili yake imeshikilia pale tu, ni gazeti, ni habari, sijui ni Mzalendo, sijui ni kitu gani, magazeti yale ya zamani, au ni anaangalia sijui ni mpira au ni kitu gani kwenye TV. Akili yake imeshikwa na hilo tu, na wala hataki kufanya kitu kingine. Kwa hiyo hata hiyo hali mnayosema wanaongea ongea, ndivyo walivyo, kwa sababu ubongo wao wenyewe uko hivi. Anahama topic. Mimi huwa tunacheka na mume wangu, mume wangu anacheka. Ananiambia, sasa hivi tunaongelea topic ipi? Namwambia wewe tuendelee na iliyoko mezani mume wangu. Maana ananiambia, afu baadaye mimi namwambia, umeona kuna hichi katikati ya pointi ya msingi kabisa. Mimi nimeshaona kingine, nimemwambia, unamwona yule, unamwona yule. Anasema hivi, Beti, unajua tunajadili kitu cha msingi. Naambia sasa nilikuwa nimesahau kama tunaendelea kuongea pointi za msingi. Lakini amejua anaishi na mwanamke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa na mimi nina reason kama yeye, yani ninatumia ufahamu kwa kama yeye, ninatumia akili kama, tutakuwa wanaume wawili na wala hata nifurahia. Wanawake ni watu wa kutumia hisia, wakati wenzetu wanatumia sana akili. Sio kwamba wanaume wanawake hawatumii akili, lakini wameungamanishwa na vitu vya hisia. Na hilo wanaume pia mvifahamu.
Hivi unajua mwanamke anaweza kukusimulia kitu kilitokea hata miaka 20 iliyopita anaanza kulia. Yaani anakusimulia anasema, yani mimi mama yangu alivyokufa nilikuwa nampenda mama, anaongea anaanza kulia kama msiba mpya. Vitu vya hisia vimeunganishwa na wanawake. Vitu vya hisia. Yaani wako kihisia zaidi, lazima tufahamu. Mimi tunaishi huku Mbweni inayoshikana inayo nani na Bunju. Tukitoka nyumbani na mme wangu anaendesha gari, nikiona ambulance inapita pipi pipi, nasema Mungu wa mbinguni, naomba mponye huyo mtu. Naanza maombi, mume wangu anageuka ananiangalia, unamjua. Lakini kuna ile hali ya hisia za umama, tumeunganishwa na vitu vya hisia. Nasema Yesu, asife huyo bila kukujua, mponye, labda ana watoto. Yaani tayari nimeshakamatishwa na vitu vya kihisia. Lakini mwanaume anasogeza tu gari yake pembeni, anaruhusu ambulance inapita, maisha yanaendelea. Lazima tujuane jinsi tulivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujue. Kwa hiyo baba, mjue mke wako kwamba wanawake ni watu wa hisia. Na ndio maana hata kutapeliwa, wanawake tunatapeliwa sana kwa sababu ya hisia. Wewe unadhani kumtapeli mwanaume ni kazi rahisi? Sio kazi rahisi, kwa sababu wanatumia logic, anatafuta logic ya hilo jambo. Mimi mtu anaweza akaja nyumbani pale akaniambia, mama, wanawake tunaibiwaje? Anasema, mama, mimi nimetembea, nimekuja kutoka Tanga kwa mguu, nimekuja kumtafuta kaka yangu. Naomba tu unisaidie kikombe cha chai, hata kama kuna kipolo cha wali naomba nile. Sisi wanawake kwa hali zetu za hisia na huruma ya umama, unaingia jikoni umwandalie chai. Alafu unajisahau, kumbe ulipomwacha ni karibu na mlango wa sebule. Mwenzio anachoma sebuleni, anachomoka na TV, unaleta chai, unakuta TV hamna. Wamama hawajaibiwa kwa jinsi hivyo. Wanawake wengine hawajaibiwa kwa jinsi hiyo. Wameibiwa kwa sababu ya ile hali yao ya huruma na hisia, kuunganishwa na vitu vya hisia. Akija akimkuta baba nyumbani pale, hawezi kumwambia ujinga huo. Eti nimetembea kwa mguu, atamwambia dogo, hebu acha ujinga. Kuna mtu anatembea kwa mguu leo hii? Atoke Tanga mpaka hapa kwa mguu. We dogo unatumia akili. Kwanza akimuona mwanaume hawezi kusema uongo wa jinsi hiyo. Atajipanga. Yaani kama alikuja kudanganya, akimwona mzee utasikia baba samahani, kama kulikuwa na kibarua cha kufanya hapa nilikuwa naomba nilime. Kwa mama hawezi kumwambia hivyo. Anatembea amejikanyaga kanyaga na vumbi, anasema mama nimetoka Tanga. Wewe bila hata kuwaza, hivi leo hii kweli kuna mtu anaweza kutembea kutoka Tanga? Unaingia ndani unampa, mletee wali na nini. Unasema labda malaika huyu Mungu amemleta maskini. Biblia inasema kwa jinsi hiyo wengine walipokea hata malaika. Unatumia na neno la Mungu. Umeshatapeliwa. Kwa hiyo sisi ni watu wa hisia na Mungu ametuumba hivyo kwa sababu ya swala la malezi. Lazima tufurahi. Wamama, ukiwa na sisi tuliookoka zaidi, pamoja na kwamba wanawake wote Mungu amewaumba na huo mlango wa sita wa hisia, lakini sisi tuliookoka zaidi umewezeshwa na Roho Mtakatifu. Wakati mwingine mtoto anaweza kaa kwenye hatari, unapata tu hisia, eti mama, si inatokea kabisa. Mama yangu kuna saa huwa anatupigia simu, anasema nasumbuka ndani yangu, mko salama? Nimesumbuka leo usiku kucha kwa habari yako, unapita kwenye nini? Ule mlango wa hisia kwa wanawake unafanya kazi na ni Mungu amewaumba nao. Kwa hiyo tuutumie vizuri. Wakati wenzetu sio watu wa kutumia hisia, sisi ni watu wa kutumia hisia. Baba mmoja akatuchekesha akasema, bunduki zimepigwa huko, risasi huko nje, mke wangu analia ndani humu jamani. Mungu aponye waliopigwa huko, hatujui hata wamekufa wangapi au wamepigwa, ila ile milio tu pa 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 ameisikia mama, watu wakaanza kulia humu ndani. Ni watu wa hisia. Sasa baba, mama yule akikuuliza akasema, atakuwa amepigwa, zimepigwa risasi ngapi huko? Hebu kelele, mimi nitajuaje wote tumekaa humu? Unaua sasa. Mtie moyo tu, mwambie sijui ziko ngapi, lakini inawezekana kuna mtu kaumia huko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri tujuane. Tukijuana tutapunguza pia migogoro isiyo ya lazima. Sisi wanawake tujue kwamba ume zetu ni watu wanaotumia akili, ni watu ambao wanataka jambo mpaka liishe. Kwa hiyo wakati mwingine unamuacha, kama tulikuwa tunashughulika na jambo, muache kwa muda mpaka lile liishe.
Ndipo tunaanza lingine. Lakini ikitokea limeanzishwa lingine katikati ya safari, na wewe baba usikasirike, ujue ndio wanawake walivyo. Nimeshakwambia akiwa na akili nyingi kumtiisha itakuwa kazi. Kwa hiyo ishi na huyo ambaye Mungu amekupa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka huu mradi wake wa ndoa umzalie matunda, watu wengine wamuone Kristo kupitia ndoa zetu. Bwana asifiwe. Naomba kwa leo tulimalizie hapa. Naona muda umenitupa mkono, lakini ninaamini siku nyingine Mungu atatupa nafasi ya kuja kujadili changamoto za ndoa na namna ambavyo tunaweza kuzishinda. Lakini ninaomba nikuache na neno hili: changamoto zozote ambazo tunapita nazo au tunapitia katika ndoa bado zisitutoe katika kusudi la Mungu la sisi hawa wawili wawe mwili mmoja, waishi kama mume na mke. Ni kusudi la Mungu tukae katika ndoa zetu, tulee watoto wetu katika ndoa zetu, na tumzalie Mungu matunda kupitia ndoa zetu. Naomba funika macho nimshukuru Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu ni mkuu sana na mwenye kuhofiwa. Neno lako linasema barazani pa watakatifu ni wa kuogopwa mno kuliko wote wanaokuzunguka. Umezungukwa na maserafi na makerubi na wazee 24 na wale wenye uhai na malaika wengi ambao wanahudumu mbele za kiti chako cha enzi. Lakini wewe ni wa kuogopwa mno kuliko hao wote. Tunanyenyekea sana wakati wa mchana huu wa leo kwa kibali ambacho umetupa cha kuketi sisi kama wanandoa, ukiwa Kristo unaendelea kulitakasa kanisa lako na kulikumbusha kanisa lako kama bibi harusi yale ambayo inatupasa kuyaishi. Asante kwa kunipa neema mimi niliye mdogo kusema na watakatifu wako hawa. Ninajua Mungu kuna jambo moja au mawili Roho Mtakatifu umegusa mioyo ya watu wako. Ninaomba ili neno likaendelee kupiga kelele, likaendelee kusema katika mioyo ya watu wako, ukaendelee kuwakumbusha, na hata katika yale maeneo ambayo mimi sijayasema, wewe Roho Mtakatifu ni mwaminifu na ni mwalimu mwema. Ninaomba ukaendelee kulihudumia kanisa lako, uendelee kuzihudumia na kuziponya hizi ndoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru kwa sababu utatupa nyakati nyingine tena za kuendelea kukumbushana kama watumishi wako Mungu kwa habari ya ndoa zetu na namna ambavyo tunatakiwa kuishi. Pokea sifa na heshima wewe uliye mkuu sana, na ukambariki hata mtumishi wako Baba Askofu ambaye amenipa mimi mtumishi wako madhabahu ya kusema na kanisa lako. Ukaliongeze kanisa kijiografia na kiidadi kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu. Asante kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu, na utafanya zaidi ya haya niliyoyaomba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mwema nikiomba na kushukuru, na sisi wote tuseme amen.
Ongeza tena shangwe na vigelegele. Haleluya. Bwana akubariki sana mchungaji na mwalimu wetu asubuhi ya leo. Wangapi wamejifunza mambo mengi? Basi huyu Roho Mtakatifu ayatunze katika mioyo yetu. Amina. Kwa kweli hata mimi wanapata shida hiyo, na yeye anajua mke wangu anaanza topic ya kwanza hajaimaliza, nenda ya pili, hajaimaliza, nenda ya tatu. Kwa hivyo wanamuuliza, nianze kujibu ya kwanza ama ya pili? Sema basi anzia ya kwanza. Haleluya. Bwana tuwezeshe ili ndoa zetu ziwe ushuhuda na injili.